Nemeeta eng'ues naar amu enkerai kinyi hoo etii. Naa nanu menye nanu ng'otonye. Ore pee matii ang' nanu naisuj nkilani. Enkerai nanoto shida naa bioto elotu ole hoo nayakini ataramayieki. Ang' elotu saa 10 saa erarake. Etii nkishu enkoitoi aaponu ang'. Ekaing'asia.
Kwa jina mimi naitwa Edward Maura, ni diwani wa kata ya Nainokanoka.
Oroi.
Ni kweli kama mnavyoniuliza kwamba mnamo tarehe 13 katika eneo letu la kata ya Nainokanoka, eneo la malisho ya mifugo, eneo la Ormoti, kulitokea na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na baadhi ya maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao sio waaminifu na sio waadilifu. Kuna kijana alikuwa anachunga mifugo, maaskari wakawa wako kwenye doria, wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu, ni kinyume na sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 59 na marekebisho yake. Wakamkuta kijana mdogo kabisa, layoni tu, wakampiga na wakampiga, wakamtoa meno zake za mbele huku na wakamsababishia majeruhi makubwa sana. Hilo jambo imetusikitisha sana kama wenyeji ambayo tunaishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo tunaendelea kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waione haja ya kuangalia wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwa jicho la huruma. Tumekuwa tunanyanyasika pasipokuwa na sababu.
Hili ndo kosa ambalo anatuhumiwa nalo Sifa Bujune, producer Ezekia pamoja na Salome Mwampeta ambaye ni mke wa Mbarikiwa Mwakipesile. Wanatuhumiwa kwa msitari huu tu katika wimbo wote hauna hatia. Sasa sijajua ni kukwepa ile ya kwamba polisi wamekuwa BASATA, ni kukwepa kwamba wamechukua majukumu ya BASATA. Sijajua ni kwa ajili ya kukwepa hilo, na imechukuliwa mstari huu tu kwamba amezusha taarifa za uongo, amesambaza taarifa za uongo mtandaoni. Kwa hiyo wanatuhumiwa kwa kosa hili tu. Kwingine kote wimbo uko sawa, wanatuona nyani yote ile imeondolewa. Sasa sijajua ni kwa ajili ya kukwepa kwamba hivi wao wamekuwa BASATA, kwamba wataulizwa hivyo au wana sababu zao wenyewe. Na hapa hatujajua sasa uongo ni uongo kwa vigezo vipi, na hatujajua ni uongo kwa sababu wamesema kwamba askari ndo waliofanya hiki kitendo, ndo maana unaitwa uongo, au ni uongo mtoto ana meno ila tu amesingizia, ameficha meno ila meno anayo, au kitendo hicho hakijafanywa na jeshi la polisi kwa sababu ni jeshi la polisi, mamake muongo na diwani huyu muongo. Na kama ni uongo, sisi ambacho tunauliza, hizi taarifa zipo muda wote mtandaoni. Chombo kilichorusha maudhui haya wamekichukulia hatua gani? Wamekichukulia hatua gani aliyeanza kusambaza? Na huyo mtoto wamemchukulia hatua gani? Kantimbo RCO wa Mbeya na jopo lako, huyu mtoto mmemuita mkamuuliza akasema kwamba ni uongo, au hao askari mmewaita wakasema kwamba ni uongo, hatukufanya hivyo, hatukumng'oa meno, yani ni uongo kwa kigezo gani? Basi sisi tunasema acha inyeshe ili tuone panapovuja, itajulikana tu.
Mnatuona nyani. Na kijana mdogo kong'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi. Mnatuona nyani.